Haya, kwa majina naitwa Mr. Kimbikimbi, nashukuru sana. Hii ndio mara yangu ya kwanza kufika Nakuru. Mara mingi huwa napita na barabara. Mumeona nanyanyaswa jamani. Ikifika wakati wangu dakika 2, ikifika wakati wa Omosh 1 hour. Hatutakubali. Kitu ya kwanza, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hapa kuna maneno matatu tu. Kitu ya kwanza kwa hii Wazito Organization ni kujitolea.
Hujui password yangu? 101090.
Kitu ya pili kwa hii Wazito Organization ni kushikana. Kitu ya tatu ni kutembea pamoja. Nasema hivi kwa nini? Huyu ni mtoto mdogo amezaliwa leo na tunataka agine aanze kutayo. Sasa kwa hiyo harakati ya kufanya ta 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 ta, lazima tumshikilie mkono.
Hii iPhone gani? 14 Pro Max. Hey.
Najua safari ni mbali, mahali tunaenda ni mbali, lakini kuna hope kwamba Wazito inaweza konka Kenya nzima kulingana na nyinyi kama mmeshikana. Ya pili, mimi nawaomba kama watu wa Nakuru, huyu mheshimiwa umeona amevaa koti ya black hapa, amekuwa rafiki wangu wa karibu sana. Tumekuwa tukijadiliana naye mambo mengi, na nilikuwa ni saa hii niko na vijana, nilikuwa na mkutano na viongozi kwa ajili ya hii mambo ya Wazito. Asubuhi nilikuwa Radio Jambo, Radio Ghetto, nikijadili tena, nikawaombea naomba nafasi ikiwa mzuri, mheshimiwa akuja afike pale ajielezee. Saa hii sababu tunakasirika sana, ukiangalia Ubungu, Omosh Dawa, msichana Uhuru, unaona wanakuja kuja sura na mapua. Tunaenda Kisumu salary zone. Hiyo ndio maana mnaona kama tuko na wasiwasi, unaosa ona movement kocho modho turugogo. Ya mwisho, nashukuru sana watu wa Azimio na ninashukuru sana wamama wetu, na nimeshangaa sana wamama wa Nakuru mko warembo kuliko wasichana yenu.